Namwita sasa Mheshimiwa Shally Raymond, atafuatiwa na Mheshimiwa Edward Ole Lekaita. Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote nimshukuru Mungu kwa siku hii njema ambayo leo tumepokea sasa bajeti ya mhimili mwingine katika mihimili mitatu iliyo katika nchi yetu, ikiwepo executive, parliamentary na hii ni judiciary. Kwa leo tuna bajeti nzito nzito sana na ina mafungu takribani 7, na hili ninalokwenda kulizungumzia mimi ni lile la 8. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu mhimili una baraka sana kwa sababu unatafsiri zile sheria tunazozitunga hapa ndani, lakini haitafsiri tu, pia inazifanyia kazi sheria hizo na inasimamia kwamba kila mtu anapata haki. Mhimili huu umefanikiwa kutumia bajeti yake ya mwaka wa awali kabla ya huu ambao unaenda kumalizika vizuri, na ilipata hati safi. Kwa hiyo matumizi yake ni mazuri, na ile minong'ono ya rushwa rushwa imeenda ikipungua. Nakiri wazi kwamba huu mhimili unafanya kazi zake nzuri. Mimi nimesimama kuchangia kama mjumbe wa bajeti, na niwaombe waheshimiwa wabunge wenzangu tuwape walichoomba ili wakatekeleze kazi zao vizuri, kwa sababu nyongeza ya bajeti ya mwaka uliopita na hapa ni 10% tu, wala hawaombi vitu vingi sana vya ajabu. Mwaka huu wanaomba takriban bilioni 241.6. Ni bajeti ambayo inatamkika. Nimesimama kuzungumzia yale machache ambayo tuliona kama ni changamoto. Mheshimiwa mwenyekiti wangu Oran Njeza ameyasema, lakini na msisitizo kwenye mambo kadhaa. Kumaliza mrundikano wa kesi katika mahakama zetu, na hapa nitaenda moja kwa moja kwenye kesi za mauaji. Kesi hizi zimekuweko muda mrefu na zinawaweka wale washtakiwa kuwa kwenye hali ya suspense, hali isiyojulikana, hali ya sintofahamu. Mshtakiwa anaumia, familia inaumia, na wale waliomshtaki pia wanaumia sana, kwa sababu kama ni mtu wao ameuawa. Sasa kama ameuawa, hukumu ni auawe. Lakini nilitaka kujua atakapokuja mtoa hoja, ni hukumu ngapi za kifo zimetekelezeka kwa kipindi cha muda wa siku za usoni? Tanzania hakuna, au sisi tuna huruma sana, au huko mahakamani hakujaenda shahidi za kutosha, lakini tayari mtu amehukumiwa, hajahukumiwa, mtu ameshtakiwa kwa kuua, inachukua miaka zaidi ya 10, 20. Sisi watu wa kawaida ambao tuna sehemu mmoja hapo layman, nashangaa na najiuliza kama hii hukumu ya kifo haitekelezeki, kwa nini ipo? Mswada si uletwe hapa na serikali, tubadili tuseme Tanzania haitekelezi au haiko tayari kutoa hukumu ya kifo. Mimi jambo hili nalisema kwa uchungu, lakini kwa vile jambo liko mahakamani siruhusiwi kutamka, ila na mtu wa karibu, labda ni na nitasema mtu wa karibu kwa sababu ni mtoto wa kakaangu, aliuawa na akalimwa mgongoni kwa rato na ikaonekana, na yule mtu akakamatwa akapelekwa mahakamani. Sasa ukifika hapo, huu muhimili au tunaambiwa usiseme zaidi. Ni miaka imepita sasa, takribani miaka 10, na familia inaumia, washtakiwa wa familia wanaumia, lakini haitekelezeki. Nimeona niliseme wazi, huenda pia tuna huruma sana Tanzania. Hata mimi sitaki kuua, lakini tujue nini kinachoenda tunapomweka mtu Anakaa mahakamani kwa muda, anakaa jela kwa muda mrefu bila, sio jela, anakaa mahabusu miaka nenda rudi. Na nyie mnatuambia hapa justice delayed is justice denied. Iko wapi hiyo justice hapa? Nitataka mnapokuja kutueleza tuelezwe kinagaubaga ni nini kifanyike, kwa sababu hiyo pia ni kati ya makesi ambayo ni ya mrundikano. Lakini kesi nyingine ni hizi kesi za kubakwa, watoto wadogo wanafanyiwa vitu vibaya, inakwenda inaulizwa, haitekelezeki au hukumu haitoki, inakwenda mwisho mtu anawekewa dhamana. Sikatai, dhamana ni haki ya mtu, lakini kwa nini isije sheria hapa sasa, mswada kwamba watu wanaobaka, mwanzoni tulipendekeza hapa mmoja mmoja katika kuchangia, watu hawa labda wapunguziwe hizo kasi kwa kufanyiwa kile kitendo kitaalamu, sio vipi, lakini wachomwe labda sindano ya kuwafanya wasiweze tena lile tendo. Imekuwa ngumu kutekelezeka, lakini watoto wanatendewa vitu vibaya, watoto wa jenda ya ke, watoto wa jenda ya me, lakini lile jambo tuliloliomba hapa liletwe sasa. Hao wenye tabia mbaya mbaya sana, hata nashindwa kutamka hayo maneno, washughulikiwe. Haya maneno hayatamkiki, ulimi unakuwa mzito. Washughulikiwe na tujue kabisa kwamba wamekomeshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye utekelezaji wa bajeti ya maombi ya bajeti kwenye randama, kwenye ile kasma ya 21,112 mwaka jana ambayo ni basic salary non pensionable, mwaka jana waliomba milioni 66 tu. Mwaka huu wameomba milioni 382,320,000. Niseme ni kama zaidi mara tano, karibu mara sita ya waliochoomba. Sababu ni nini? Wanasema ongezeko la bajeti kwa kasma hii limetokana na ongezeko la watumishi wa mikataba wakiwemo madereva na mafundi sanifu. Hapa kila siku tunasema tumepata wahitimu wa vyuo vya VETA, tumepata wahitimu labda wa vyuo vingine, lakini ajira hazitoki. Mimi niombe sana serikali kutoka kwenye hiyo Wizara ya Utumishi, mwafungulie mahakama waajiri wenyewe, kwa sababu unapotaka kupeleka bajeti mara 500 kwa ajili ya mkataba, kisa tu mmewazuia wasiajiri. Kwa nini? Na wanamrundikano hivyo wa magraduates wa level mbalimbali. Wapeni uhuru, upeni huu mhimili uhuru wa ajiri, la sivyo zitatumika hela nyingi sana, na tayari tumeona. Na leo nimeshawaomba tuwaruhusu wapewe hili fungu waliloomba. Lakini sasa kwenye ajira mnapopeleka kwenye mkataba, wakati magraduate tunao wengi, wakati wahitimu wa level nyingine wako wengi barabarani, sio sahihi kabisa. Hili nalisema kwa uchungu. Naomba utumishi waangalie jinsi gani watu hao watasaidika. Bahati nzuri sana hawa ni watu ambao wanaweza kutafuta kama ni mahakimu wakafungua ofisi zao wakaanza kutoa huduma, lakini sio wote. Mimi naomba jambo hili liangaliwe kwa jicho la pili. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Jaji Mkuu Ibrahim Hamis Juma kwa jinsi ambavyo anaulewa huu mhimili, na niwapongeze pia wote wanaohusika kwenye mhimili huu. Kwa kweli nyie ni watu ambao mnapendeza na tunawaadmire sana. Huku ndani tuko na Jaji Feleshi, tunamuona anavyotekeleza, lakini mjue pia na spika wetu ni mmoja wa upande huo huo, na mnauona huu mhimili ulivyokaa vizuri.
Nimpongeze sana mtendaji mkuu wa mahakama Profesa Ole Gabriel. Niseme kwa kweli amekuwa ni mtu ambaye amependa kuelimisha watu tukiwemo sisi. Kila akiona kuna jambo tunalotaka kufahamu anatuelimisha, na ndio maana tunaweza tukasimama tukausemea muhimili huu. Lakini nimpongeze zaidi pia huyu huyu Profesa Ole Gabriel kwa kusimamia ujenzi wa majengo ya mahakama katika mkoa, katika jiji hili la Dodoma. Tumeona majengo yote yanayojengwa na mahakama ni majengo ambayo yana mvuto. Ya ukisema hapa ni kiasi gani unaweza ukakubali ndio. Kuna hili moja usiku mchana linapeperusha bendera kidijitali, lakini linaandika pia mahakama zilizomo, linaandika vitu vyote. Ni jengo zuri, na niseme huu mhimili umeipendezesha Dodoma. Sasa pamoja na kupendezesha Dodoma, tusiishie kwenye majengo. Kama alivyosema mwenyekiti wa kamati ya bajeti, vitu vyote tuende kasi, vikiwemo na vile vya kuajiri na kuendelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kama umewasha.
Asante sana, muda wako umeisha Mheshimiwa.
Naunga hoja mkono 100%.
Asante, mwite sasa Mheshimiwa Edward Ole Lekaita Kisau, atafuatiwa na Mheshimiwa Mashimba Mashauri Ndaki. Mheshimiwa Dr. Charles Stephen Kimei ajiandae.